Mumesikia mimi nimetembea dunia hii sehemu nyingi, na nimetembea kwa mpango. Mimi si mtalii, eh? Nimetembea kwa mpango kwa sababu hii Kenya ibadilike, ni lazima ibadilishwe, na inabadilishwa na mawazo na mipango. Tunaelewana? Ndio sababu hiyo hata saa hii nikiongea na nyinyi, waziri wetu wa mambo ya leba ako kule Saudi Arabia, kwa sababu tunataka kupanga vijana watapata ajira kila sehemu. Kuna wale wataenda hapa Rukuma kufanya kazi ya housing, kuna wale watafanya kazi hapa kwa ICT hub, kuna wengine tutawapandisha ndege waende wafanye kazi nje ya Kenya. Sio kama tunaelewana? Kwa sababu tulikubaliana kazi ni kazi, ama tulikubaliana namna gani? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Nilikuwa naona juzi kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema, oh, huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema, bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu. Nimekubaliana na Israel, kuna wale wanaenda Israel mwezi huu na mwezi ujao kufanya kazi. Kuna wale nimekubaliana na watu wa Ujerumani, kuna wale nimekubaliana na watu wa Marekani, kuna wale tumekubaliana na watu wa Saudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate iwache kutusumbua. Nyinyi mnanielewa? Sasa niwaulize, mtu akienda Israel apate mshahara ya 100,000, 150,000, iko makosa hapo? Ama mnataka akae hapa kwa shopping center hapa Kimende? Si ndio? So unajua kuna watu wengine hawaelewi vile mambo yanaendelea. So naambia kiongozi ya upinzani, wacha kulalamika mapema, my friend. Watu wataenda wengi wa kufanya kazi, kwa sababu tunataka kupanga vile Kenya hii itasukumwa mbele kwa bidii, nguvu na kufanya kazi kwa Wakenya wengi. And I committed myself, nilisema tunataka kuongeza ile pesa.